Amen.
Kichwa cha somo kinasema kujifungulia vifungo mwenyewe. Kujifungulia vifungo, kujifungulia vifungo mwenyewe. Mshike jirani yako mkono, mwambie kujifungulia vifungo mwenyewe.
Kujifungulia vifungo mwenyewe.
Mbona hii sauti dhaifu sana? Sema kujifungulia vifungo mwenyewe.
Kujifungulia vifungo mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kujifungulia vifungo mwenyewe hahitaji mtu mwingine akufungulie. Unahitaji kuvifungua wewe mwenyewe. Kwa hiyo na leo tutashughulika kufungua, kila mmoja afungue kifungo alichonacho yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo alimwambia Timotheo, akasemaje? Akasema, Timotheo, usiwe haraka kuwawekea mikono watu juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wengine, kuna vitu vya kila namna havihitaji hivyo. Maroho yanaweza kanani. Kwa kuna wakati unahitaji kuvifungua vifungo wewe mwenyewe. Yesu wakati anaagiza wanafunzi alisema hivi, tazama nimewapa mamlaka, nimewapa amri juu ya pepo wabaya, nguvu za giza. Tena nimewapa mamlaka, amri ya kukanyaga nge na nyoka. Hakusema nimewapa watu baadhi, watu hao ndio watakuwa wanakanyaga nyoka. Alisema hivi, tazama nimewapa, kwa wale wote waliokuwa wanasikia, amewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ameachilia nguvu na mamlaka juu ya hao watu. Tuliangalia siku ya Ijumaa ya kwamba vitu ambavyo vinavyo, yani taswira anayoonekana mtu mwenye dhambi mbele za Mungu, mwenye uovu, si ndivyo?
Amen.
Tukasema mwenye uovu na dhambi hawezi kutatua changamoto inayoletwa na nini? Na nguvu za giza, si ndivyo?
Amen.
Lakini leo sisi tumemwamini Yesu Kristo, tuko mahali hapa. Kwa ile mamlaka inakuwa inafanya kazi ndani yetu
Amen.
bila kutetemeka wala kuweweseka wala kubabaika. Nguvu ile inakuwa inafanya kazi ndani yetu, inafanya kazi ndani ya wale watu ambao wamekwisha kumwamini Yesu Kristo, kumpa Yesu Kristo maisha yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya. Kuna leo tutashughulika na hayo mambo. Vifungo vya kila, yawezekana ni vifungo vya mizimu, vya miungu, vya mapepo, vya kifamilia, vya kiukoo, vya kiuchumi. Lazima tuvishughulikie hivyo sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya. Upo tayari kuvishughulikia?
Amen.
Kwa mamlaka ya Kristo tunashughulikia hivyo vifungo kwa nguvu ya jina lake Yesu Kristo. Ameandika katika Korinto wa pili sura ile ya 10 mstari wa 4. Anasemaje pale Paulo? Aha. Ameniambia.
Korinto wa pili sura ya 4 mstari wa ngapi?
Yes. Aha. Wa 4.
Mstari wa 4, neno la Mungu linasema, kwa habari yao Mungu wa dunia.
Ndio. Kwa habari yao. Korinto wa pili sura ya 10 mstari wa 4. Aha.
Mstari wa 4
Mimi nakuwa najua kwamba hapa pameandikwa ndio.
nasema, silaha za vita vyetu
Silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome
Bwana Yesu asifiwe. Silaha za nini?
za Mungu.
Silaha za Mungu zina nini?
Zina nguvu.
Zina nguvu. Hebu anzia mstari ule wa 3. Nipate sauti vizuri.
Mstari wa ingawa tunaishi duniani hatupigani vita kama ulimwengu ufanyavyo.
Isaundi vizuri. Aha. Ingawa tunaishi duniani, hatupigani vita kama ulimwengu ufanyavyo.
Silaha za vita vyetu si vya mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha.
Silaha za vita vyetu si vya mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Hebu sema hata kuangusha ngome.
Hata kuangusha ngome.
Soma Mama Sala hapo kwa Kiswahili hicho.
Aha, inasemaje?
Maana silaha za vita vyetu
Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
si za mwili, bali zina uweza katika Mungu hata kuangusha ngome.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Silaha zetu zina nguvu katika Bwana, hazina nguvu katika akili zetu, bali katika Bwana. Kwa maana yake sisi tukitegemea na kumwangalia Bwana, maana yake silaha zile zitafanya kazi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa silaha za vita vyetu zina nguvu katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake, hata kuangusha ngome, ngome za uchawi, ngome za ulozi, ngome za magonjwa, ngome za mizimu, ngome za miungu, haziwezi kufurukuta mbele ya jina hilo. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa silaha za vita vyetu zina nguvu katika Bwana. Ndio maana ndugu yangu, hata ukiwa sehemu wakikwambia, wakisema hapa bwana huyu jamaa ni mchawi kupindukia, unamwogopa wewe. Unachotakiwa wewe ni kusema mimi nina silaha katika Bwana ambazo zina nguvu ya kuangusha hata ngome haiwezi kufurukuta. Haleluya, haleluya.
Amen.
Hakuna haja ya kutetemeka na kuogopa, kwa sababu una silaha ambayo ina nguvu katika Bwana,
Amen.
si katika mwili wetu. Tena sema ingawa tunaishi katika ulimwengu, katika mwili, ingawa tunaishi katika mwili, si ndivyo? Tunaishi, tunalima, tunaishi, tunafanya biashara, tunaishi, tunasoma, tunaishi na rafiki zetu, tunaishi na ndugu zetu, lakini hatupigani vita katika mwili, kwa sababu silaha zetu hazipo katika mwili, bali zina nguvu katika ulimwengu wa roho. Sasa katika ulimwengu wa roho, haya nitajie ulimwengu wa roho uko wapi hapo? Tuchapane hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simama hapo tuchapane na ulimwengu wa roho. Unaona uko wapi? Upige kofi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa anasema bali zina nguvu katika Bwana. Haya, Bwana yuko wapi? Unayemuona? Ni katika ulimwengu wa roho, si ndivyo? Tunapomaanisha ulimwengu wa roho, tunamaanisha vitu. Mungu ni roho, shetani ni roho. Kwa ndio maana shetani huwa hafi, si ndivyo? Ndio maana hata ukikaa kwenye mambo, nakatakata shetani, nakatakata shetani, nakatakata shetani, hakatiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ni nini? Ni roho. Ila wanakatika wanani? Wachawi ndio tunawakata, si ndivyo? Au tunafyeka tu, fya, wanafyeka. Tunafyeka tu, sha, sha, wanafyeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninatamani kila mmoja moja aelewe ya kwamba silaha zetu zi katika Bwana, zi katika Bwana hata kuangusha ngome, ngome zozote zile za usumbufu, ngome zozote zinazoleta tabu, zinazoleta vurugu. Silaha yake ipo katika ulimwengu wa roho na imechochewa na nguvu na Bwana mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa vile unavyosema katika jina la Yesu, hiyo silaha ina nguvu mno hata kuangusha ngome hiyo. Hata jambo ambalo unakuwa unalipiga kila siku, napiga kwa jina la Yesu, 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 napiga kwa Yesu. Usichoke kupiga. Bwana Yesu asifiwe. Kama ukitaka kuchoka kupiga, nenda kwa mafundi wanaojenga. Amen.
Amen.
Kakae pale ambao wameanza kujenga msingi. Sema kiti. Wameanza kujenga msingi, sawa? Kakae pale, fanya ni kama una survey. Angalia anavyopiga lile jiwe kubwa na nyundo, nyundo kubwa. Nyundo inaruka mpaka juu, lakini fundi hakati tamaa kwamba ili jiwe limeshindikanika. Anashusha na ya pili, nyundo inaruka juu. Anashusha na ya tatu, nyundo inaruka juu. Anashusha na nne, nyundo inaruka juu. Anashusha na ya tano, ndio nyundo kidogo, ndio jiwe lina, lakini bado anashusha. Like, pengine jiwe linaweza kupasuka kwa nyundo ya 8, ya 10, lakini hakati tamaa.
Amen.
Sasa ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho. Jambo hilo kadiri unavyopiga Unavyopiga huo mwamba, kadiri unavyopiga huo mwamba, unapiga huo mwamba, hata kama ni mgumu gani, kuna siku utapasuka tu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kuna dakika utapasuka tu na kukuachilia. Ila ukikata tamaa hujapasuka, pengine ndani umesha crack. Sasa umekatia tamaa kwa juu, kumbe kwa ndani umecrack. Kwa kadiri unavyopiga, kadiri unavyopiga, kadiri unavyopiga, kadiri unavyopiga, kuna wakati utapasuka na kukuachilia. Haleluya, haleluya. Sasa tusome maandiko ya msingi, Isaya 52 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa tatu. Isaya 52 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa tatu. Tuangalie hapo. Isaya ile 52 mstari wa kwanza mpaka ule wa tatu. Katika maandiko haya yatuonyesha wazi hali ya kuwa jasiri katika mapito ambayo mtu anaweza kuwa anayapitia. Katika maandiko haya inatuonyesha wazi ya kuwa tunahitaji kuwa majasiri, kuwa majasiri katika mapito ambayo tunakuwa mtu anapitia, katika jambo ambalo Mungu anakuwa anapitia, katika jaribu ambalo mtu anakuwa anapitia. Yawezekana pengine ni usumbufu kwenye maisha yake, ni usumbufu kwenye uchumi wake, ni usumbufu wa kila namna. Inatuonesha kuwa jasiri. Anasemaje pale?
Nasema, amka, amka, jivike nguvu zako,
Ndio. Amka, amka, jivike nguo.
jivike nguvu zako.
Jivike, eh? Anza upya.
Nasema, amka, amka, jivike nguvu zako, ee Sayuni, jivike mavazi yako mazuri, ee Yerusalemu, mji mtakatifu, kwa maana tokea sasa hataingia ndani yako asiyetahiriwa wala aliye.
Ndio. Amka, amka, jivike nguvu zako, e binti Sayuni, jivike mavazi yako mazuri, e Yerusalemu, mji mtakatifu, kwa maana tokea sasa hata ingia ndani mwako mtu asiyetahiriwa, yaani mtu mchawi, yaani mtu arogae, yaani mtu mkatili, yaani mtu anayekatili maisha yako, yaani mtu mwenye kuharibu maisha yako, hata ingia tena nyumbani mwako, mwenye kuharibu afya yako, mwenye kuharibu elimu yako, hata ingia malangoni pako. Haleluya, haleluya.
Amen.
Anasema tokea sasa, sasa jivike mavazi yako, jivike nguvu zako, maana hata ingia ndani mwako mtu asiyetahiriwa, mtu ambaye ni katili, ni jambazi, ni mharibifu, ni mchawi, ni mlogaji, mwabudu sanamu, mwabudu ibilisi, hata ingia malangoni pako. Aha.
Anasema wala aliye najisi.
Wala aliye najisi.
Jikung'ute mavumbi uondoke, keti ee Yerusalemu, jifungulie vifungo vya shingo yako, ee binti Sayuni.
Jikung'ute mavumbi yako uondoke. Keti e Yerusalemu, jifungulie vifungo vya shingo yako, e binti Sayuni. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mshike jirani yako mwambie, jifungulie vifungo vya shingo yako. Jifungulie vifungo vya shingo yako. Jifungulie vifungo vya shingo yako. Amka kung'uta mavumbi yako. Haleluya, haleluya. Lipo tumaini kwa Bwana na ipo nguvu kwa Bwana. Upo uwezo kwa Bwana na lipo tumaini kwa Bwana. Hakuna haja ya kuendelea kukaa ukiwa katika sikitiko na kusema sasa hapa nimeisha, sasa hapa nimeisha, sasa hapa hali yangu imeisha. Ni wakati wako wa kuamka na kukung'uta mavumbi na kupangusa kila majeraha ya kila namna, kila tabu ya kila namna, na kujivika nguvu kusema ninaye Bwana wa majeshi, kwa kutumia maneno ya silaha yako yana nguvu katika Bwana. Silaha zetu zina nguvu katika Bwana, hata kuangusha ngome.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeshamaliza mpaka mstari wa 3. Aha.
Mstari wa 3 anasema, maana Bwana asema hivi, mliuzwa bure, nanyi mtakombolewa bila fedha.
Maana Bwana asema hivi, mliuzwa bure, nanyi mtakombolewa bure kabisa. Walikuloga bure kabisa, wala hukugharamikia chochote, wala hamkushirikiana, lakini wakataka kuharibu maisha yako, wakataka kuharibu uchumi wako bila makubaliano yoyote. Kwa nasema nao utakombolewa bure. Bwana ataleta ukombozi bure kabisa, ataleta ushindi bure kabisa, Ataleta nguvu bure kabisa.
Amen.
Waliotaka urudi nyuma watashindwa, kwa sababu Bwana anakuletea bure kabisa, bila kununua, bila gharama yoyote. Mliuzwa, mliuzwa bila gharama yoyote, nanyi mtakombolewa bila gharama yoyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Gharama yetu amekwisha kuilipa Yesu Kristo. Kwa sisi kilichobaki ni kutumia sasa, kutumia kinywa chetu, ulimi wetu. Ulimi una nguvu, ulimi una nguvu. Utaishi kwa kinywa cha ulimi wako, maneno ya ulimi wako. Maneno yanatamkaje? Yanatamkaje? Yanatamka ushindi, yanatamka kukombolewa, yanatamka kuvunja. Yawezekana baba zako wa zamani waliwaingiza kwenye vilinge vya miungu na mizimu bila wewe kutegemea wala kutarajia. Lakini asubuhi ya leo utasema, ninavunja, ninakung'uta mavumbi, nakomboa na katakata hizo kamba zote zofunga miguu yangu, zofunga uzazi wangu, zofunga viuno vyangu, zofunga afya yangu, ninakatakata hizo kamba zote by power, by force. Haleluya, haleluya.
Amen.
Wala hakuna kitakachoshindikanika siku ya leo, ukimaanisha ndani mwako.
Amen.
Sawa eh?
Amen.
Yesu alizungumza akisema hivi, ikiwa mtaamini tu hakuna kitakachoshindikanika ndani mwenu. Kwa wewe unachotakiwa ni kuamini tu. Yesu alimwambia, sasa amini tu. Amini tu kwamba kuna nguvu katika Bwana. Silaha zetu zina uwezo katika Bwana. Ikiwa kuna sehemu ulifungwa, tunapiga hiyo chupa, wewe mwenyewe unaipiga hiyo chupa, ipa, naipiga, itapasuka na kuachilia jina lako. Haleluya.
Amen.
Amen. Kwa hiyo Bwana ni mwema. Kwa hiyo si wakati wa kulia huku ukiwa umekosa mwelekeo, bali ni wakati wa kuinuka na kujikung'uta mavumbi wewe mwenyewe. Hapa hauhitaji mtu wa kukufungulia vifungo vyako. Kuna watu wengine, sisi hapa tunaangalia kwamba silaha zetu zina nguvu katika nani? Katika Bwana, si ndivyo?
Amen.
Hata kuangusha ngome. Huhitaji jina la mchungaji wako, nabii wako, kuhani wako wala nani. Kuna watu wengine sasa hivi yani akili zimeshapofuka, si? Nasema hizi ni zama za mchungaji, hizi ni zama za nabii wangu, hizi ni zama za nani? Yaani ni upotofu wa kiwango cha lami. Silaha zetu sisi hazipo katika mchungaji, si ndivyo?
Amen.
Hazipo katika nabii, hazipo katika mtume, zipo katika Bwana hata kuangusha ngome.
Amen.
Jina la mchungaji haliwezi kuangusha ngome. Amen.
Amen.
Jina la nabii haliwezi kuangusha nini? Ngome. Ila kinachoweza kuangusha ngome ni jina la Bwana peke yake. Haleluya.
Amen.
Niliwahi wasikia watu fulani wanaimba wimbo. Hizi ni zama za nani? Wanamtaja nabii wao. Hizi ni zama za nani? Tunaabudu. Nikasema oyo. Alafu umati wa watu ni mwingi, naona na wakadiria. Jina la mnabii wake halina uwezo wa kuangusha ngome, halina uwezo wa kufukuza hata inzi wa kipepo. Haliwezi. Silaha zetu zina nguvu katika Bwana hata kuangusha ngome. Sasa silaha zetu hazipo katika jina la mchungaji, sawa?
Amen.
Wewe mwenyewe hata unapokuwa nyumbani, tambua tu kwamba silaha zetu zina nguvu katika Bwana. Petro anasema hivi, kwa maana hakuna jina jingine lililopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo. Ni jina gani? Sio jina la mchungaji, sio jina la nabii, sio jina la Paulo, sio jina la Petro. Ingelikuwa ni hivyo basi wangemtaja Petro kipindi hicho, au wangemtaja Paulo. Watu ambao au wangemtaja Filipo alivyoshuka kule Samaria. Biblia inasema Bwana katenda miujiza kupitia mikono ya Filipo kupita kiasi.
Amen.
Yaani kupita viwango, kupita kiasi. Hivi kupita kiasi ni nini hiyo? Ni kupitiliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Sasa ingelikuwa ni hivyo angeyataja haya majina. Sasa hizi ni zama za Petro hizi. Hizi ni zama za Paulo. Hizi ni zama za Filipo. Lakini majina hayo wao wenyewe wanasema hapana jina jingine Lililopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo. Yesu anawatokea wanafunzi anasema, tazama nimepewa mamlaka, enendeni ulimwenguni kote. Kwa hiyo kupitia mamlaka ya Yesu Kristo na sisi ndio tunatenda kazi kupitia hiyo mamlaka, kupitia hiyo mamlaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ikumbukwe tu ya kwamba pale unapomwamini Yesu Kristo, yeye huweka mamlaka juu ya mtu ambaye amemwamini ili kuzivunja kazi za Ibilisi. Yesu huweka mamlaka yake ili kuvunja na kuharibu kazi za Ibilisi. Yesu anatupatia sisi mamlaka ndani. Na kwa nini anatupatia? Asipotupatia hatutaweza kufanya chochote, kwa sababu silaha zetu katika ulimwengu wa roho zina nguvu katika Bwana. Kwa asipotupa Bwana haitawezekana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo silaha zetu zina nguvu katika Bwana. Yesu ameshatupatia. Mathayo 10:1. Yesu amekwisha tupatia mamlaka. Mamlaka ya kuvunja, mamlaka ya kufungua vifungo. Yesu amekwisha kutupatia ndani mamlaka ya kufunga. Usikubali kutembea na kifungo cha bibi yako, cha babu yake, cha shangazi yako, cha baba yako. Usikubali kutembea na hicho kifungo. Pale unatakiwa kukifungua. Amua wewe mwenyewe kifunguke. Amua wewe mwenyewe kifunguke. Kwa ukishaamua wewe mwenyewe kifunguke, kinafunguka. Ukishaamua kinafunguka. Kwamba ninataka kifungo hiki kifunguke. Bwana Yesu asifiwe. Anasemaje pale?
Akawaita wanafunzi wake
Akawaita wanafunzi wake 12,
12, akawapa amri
akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawapa nini? Akawapa nini? Akawapa nini? Ya kufanyeje? Taja ya kufanya nini? Anzia moja pale. Akawapa amri ya kufanya nini? Twende.
Watoto
Wawatoe
kuwapoza
na kupoza magonjwa yote na kila udhaifu wa kila namna.
na udhaifu wa kila aina.
Hivyo vyote ni vifungo. Hebu sema, hebu upaze sauti yako siku ya leo useme, ninaondoa kila vifungo, kila udhaifu uliopo katika mwili wangu, kwa sababu mamlaka ipo na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya. Amen. Kwa hiyo yaonesha wazi pia hali ya kutumia mamlaka ambayo ipo ndani mwako. Yaonyesha hali, maandiko haya yanatuonesha hali ya kuwa tunahitaji kutumia mamlaka ambayo ipo ndani mwetu. Kwa hiyo pengine unaanza kuanza kujiuliza, nitafunguaje vifungo mimi mwenyewe? Sasa maandiko haya yanatuonyesha wazi ya kwamba Mungu anashangaa, anasema, ha, mbona amefungwa wakati na mamlaka ipo ndani mwake? Mamlaka ipo ndani mwake. Sikufungua tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikufungua tu. Kwa hiyo yaonyesha wazi kutumia mamlaka hiyo kupitia kinywa chako. Mithali 18:21. Mithali 18:21. Kwa yaonyesha wazi tunahitajika kutumia mamlaka hii, na mamlaka hii sisi tunahitaji kufungua vinywa, kwa sababu silaha zetu zina nguvu katika Bwana, ni za ulimwengu wa roho, si katika mwili. Maana kule nataka waanze kupigana, napigana napigana napigana. Hapana, ni katika mwili, zina nguvu katika roho hata kuangusha ngome. Anasemaje Mithali 18:22, 21?
Mithali 18:21 Biblia inasema mauti na uzima huwa katika uwezo
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi,
wa ulimi, na wao waupendao matunda yake.
na wao waupendao
Na wao waupendao watakula matunda
Na wao waupendao watakula matunda yake.
yake.
Bwana Yesu asifiwe. Upo tayari kula matunda ya ulimi wako?
Amen.
Unakulaje? Kwa kukaa kukiruhusu kifungo kiendelee kukaa au kukiondoa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaamua kufanya nini?
Kukiondoa kinaondoka kifungo hicho. Kwa wewe ndio unaamua hichi kifungo kiondoke au kikae au kiishi. Hebu rudia tena. 21.
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi.
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Hebu tumia uwezo wa ulimi wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwa katika uwezo
Wa ulimi.
Kwa ulimi wako leo utumike kufungua vifungo, kufungua kifungo. Ulimi utumike kufungua kifungo. Sema kifungo hiki ninakifungua, ninakikata katika jina la Yesu, kikatike kifungo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kaa naye huko huko, analeta vurugu. Wengine wanaondoka kwenye uwepo, kaa naye huko huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya. Kwa hiyo mauti na uzima vipo katika uwezo wa ulimi wako. Ulimi wako ndio uamue kwamba mauti iendelee kukaa au uzima uendelee kukaa katika mwili wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo uwezo huu hauko mbali na mtu, bali upo katika mwili wa mtu mwenyewe. Uwezo huu, mamlaka hii, nguvu hii haviko mbali, viko ndani ya mtu mwenyewe. Silaha hii ya kufungua, ya kukatakata ipo ndani ya uwezo wa mtu, inatembea ndani mwake, haiko mbali naye. Yaani wewe hapo, haiko mbali naye. Huu kiasi cha kwamba unaweza ukasema sasa nipande kwenda mbinguni niende nikachukua uwezo huu, nije sasa nicharaze charaze mapanga mapanga. Uwezo huu upo ndani ya mtu mwenyewe, unaishi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo nasema mauti na uzima vipo katika uwezo wa ulimi wa mtu. Sasa uwezo wa mlimi uko wapi? Si upo ndani ya mtu mwenyewe, upo ndani ya wewe. Kwa uwezo huu hauko mbali na mtu, bali upo katika mwili wa mtu, yaani upo ndani ya ulimi wa mtu. Hivyo ni wazi vile tu utakavyotumia ulimi wako ndivyo utakavyoamua kufungua vifungo vyako mwenyewe. Hauhitaji kusafiri mpaka Dar es Salaam, Mwanza, usafiri mpaka Arusha, mpaka wapi. Kuna uwezo upo ndani yako endapo utatambua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ila ukijichanganya unahitaji mtu wa kukufungua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukifanya nini? Ukijichanganya maeneo kwenye kona kadhaa hautoki mpaka mtu akufungue. Mpaka mtu akufungue, haufunguliwi mwenyewe. Tulisema hivi, maombi ya mwenye dhambi haya nini? Hayasikiki mbele za Mungu kwa sababu ni pazia, si ndio hivyo? Uovu umefanya nini? Uovu umeshakutenganisha wewe na Mungu, umekuweka wewe na Mungu. Kwa kadri uovu ule, hata kama utaomba hautasikika.
Amen.
Maovu yenu wamefarakanisha na Mungu, hata asisikie, hata asione, hata asitende. Kwa mtu mwenye uovu maombi yake hata pige prayer vipi hayasikiki, ni kelele tu, anajihangaisha. Mungu anasema, weka balie, ni nani anapiga kelele? Sasa ni fulani. Oh. Huyo huyo. Sasa, hey, ambaye alikuwa huyo huyo. Sema achana naye. Ziba masikio kabisa. Ziba kabisa. Sasa, maovu yenu yametenganisha na nani?
Na Mungu.
Kwa hiyo unaweza ukapaza sauti yako, ukapiga kelele zako, lakini kwa sababu ya ule uovu usisikike. Kwa hiyo Ijumaa tuliangalia tukasema hivi, dawa ya uovu ni kuondoa ile pazia. Maana unapokuwa unaishi na uovu ni pazia ambalo linakuwa limekutenga na Mungu. Kwa hiyo tukasema uovu, mtu muovu ameweka pazia, ukuta, ameshajenga ukuta mkubwa wa kumtenganisha yeye na Mungu. Ni kwa hiyo unaanza kufurahia. Maana unafanya uovu alafu unaona, lakini tambua ya kwamba umejikatili maisha mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Umejikatili nini? Wewe mwenyewe umejifunga mwenyewe vifungo hivyo. Hapo Bwana unahitaji mtu wa kukupatanisha. Unahitaji mtu wa kukupatanisha. Unahitaji mtu wa kukufungua. Akisha kufungua, akisha kufungua, akisha kufungua, baadaye ndio utaanza kufungua na yeye vilivyosalia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya. Chapia Yesu makofi na vigelegele sasa.
Amen.
Maana amekupa mamlaka. Sasa unakaaje kwa huzuni? Mungu abariki wanandoa wote. Ninaombea kwa Mungu, lakini kuna jaribu liko mbele. Nimeona wanandoa kadhaa wakichapana bakola, sawa, usiku wa leo hapa hapa kanisani. Kwa hiyo sasa ombeeni ndoa zenu. Bwana Yesu asifiwe. Ombeeni nini?
Amen.
Ndoa zenu. Siombeeni ziimarike, kwa sababu silaha zetu zina nguvu katika Bwana. Chapeni shetani ambaye anataka kuwachezea. Amen.
Amen.
Vuruga kabisa, sharaza bakola, achilia nyundo nzito, piga. Tumia hiyo silaha, kwa sababu silaha zetu zina nguvu katika Bwana. Kwa hiyo hapo uhitaji kusafiri kwenda maili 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 maili. Ikiwa mamlaka ipo ndani mwetu, ipo inafanya kazi, wewe mwenyewe ni kuishusha tu pale, haiko mbali na wewe. Kitabu kile cha Torati 30:11 mpaka 15. Haiko mbali na mtu, haiko mbali na mtu, haiko mbali na mtu, haiko mbali na mtu, bali ipo karibu na yeye. Hapo hapo ulipo waweza kufungua kamba, kufungua vifungo mwenyewe, kufungua vifungo mwenyewe pale pale ulipo. E binti Sayuni, simama kung'uta mavumbi yako, jifungulie vifungo mwenyewe. Unaanza kusema nafungua vifungo nilivyofungwa na babu zetu na bibi zetu kwenye mizimu ya kiukoo, miungu ya kikabila, miungu ya kifamilia. Nachomoa jina langu lilipelekwa kinyume na mimi, kinyume na taratibu zangu, kinyume na vile nilivyokuwa. Nafungua vifungo hivyo katika jina la Yesu. Ente. Alafu usiwe unakosa kwenye mkusanyiko wa watu wengi. Kadiri mnavyopiga wote, limoto linalindima, linakuwa likubwa. Kwa hiyo kifungo hicho kinashindwa kuhimili. Kuliko kikoka wewe unakoka kuni inakuwa ni moja tu. Hiyo kuni ikiwa moja kuivisha mboga, jamani, ni mtihani. Ni nani anakokaga kakuni kadogo peke yake ako kanaivisha mboga? Mbona mnafanya vitu katika mwili kabisa, ila katika ulimwengu wa roho hamuoni kwamba ninahitaji kuwa na shirika na wengine ili tuliwashe limoto liwe likubwa. Muda mwingine unaweza kujichanganya hata kama huna nguvu ya kunani. Limoto ni la lamba ka kifungo kako huko huko paka kinakapotelea mbali huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ijumaa na nini naenda kwa vijana hapa, tayari watu wameshanichosha. Yaani tunakesha watu wangapi mpaka tunaahirisha. Na mimi Ijumaa kwa vijana nikalindime na vijana wangu huko. Bwana Yesu asifiwe. Niwaache wategeaji hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nenda na wanaotaka kwenda na wewe, si ndio hivyo?
Amen.
Jichanganye kwa wanaotaka kwenda na wewe. Basi unawaacha kwanza kidogo. Na mimi Ijumaa, we naenda zangu kwa vijana. Kalindime kiujana ujana huko. Bwana Yesu asifiwe. Na Jumamosi naamkia hapa tunaenda Yordani.
Amen.
Naenda kubatiza.
Amen.
Haleluya, haleluya. Ni vizuri sana ukiwa na vijana bwana. Vijana hawana mambo mengi. Ai. Kama kanisa la Mtwango ni la vijana vijana. Suri. Bwana Yesu asifiwe. Soma pale.
Hapata kuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yenu.
Hapata kuwa na mtu Aha. Hiyo ni kutoka Torati ngapi?
11.
Torati ngapi?
30:11.
Torati wewe unasoma ngapi?
11.
Ngapi?
25.
Ai. Bwana Yesu asifiwe.
Kumbukumbu la Torati 30 Sura ya 30 mstari wa 11 anasema, kwa maana maagizo haya nikuagizayo leo si mazito mno kwako, wala si mbali, si mbinguni hata useme, ni nani atakayetupandia mbinguni akatuletee, aje atuambie, tusikie tupate kufanya haya.
Ehe. Si mazito mno kwako, wala si mbali, si mbinguni hata useme ni nani atakayetupandia twende tukachukue akatuletee, aje atuambie.
Wala si ng'ambo, wala si ng'ambo ya pili ya bahari, hata useme ni nani atakayetuvukia bahari akatuletee, aje atuambie, tusikie tupate kufanya haya.
Wala si ng'ambo, hata useme ni nani atakayetuvukia aje atuambie, tusikie tupate kufanya hayo.
Lakini neno li karibu nawe sana, li katika kinywa chako na moyo wako, na moyo wako upate kulifanya.
Lakini leo hii karibu nawe, li katika kinywa chako na moyo wako upate kulifanya.
Angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya.
Angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unahitaji usafiri kwenda Dar es Salaam kwenda kuchukua upako? Unahitaji uende Mwanza? Unahitaji uvuke ng'ambo, mtu akukuvukia ng'ambo, mtu akukuendea mbinguni aende akachukue. Sasa tazama, li karibu na wewe, lipo kinywani mwako na moyoni mwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atupatie nini sasa jamani? Tumdai nini sasa Mungu atupatie? Ametupatia silaha ya kuvivunja, kuviharibu vifungo vya kila namna vilivyofunga maisha yetu. Sasa ni lazima tuhakikishe tunatumia ipasavyo. Kwa nasema haviko mbali, haviko mbinguni hata tutake kumwagiza mtu. Yesu amekwisha kutupatia, nimewapa amri, mamlaka. Hayako kwenda mbinguni, kwenda kuyachukua kule mbinguni, yapo hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Yesu ameachilia upako. Kwa hiyo Yesu ameachilia nguvu. Kwa hiyo Yesu ameachilia mamlaka. Sasa hii mamlaka ili ifanye kazi vizuri, ili ifanye kazi mpaka wewe mwenyewe ufurahi, ucheke mpaka mwanya uonekane, ya kupasa wewe kuiongezea uzito kwa kufunga maombi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mtu, hata kalama ambayo umepewa wewe ndani, kalama ambayo umepewa ndani, ili ifanye kazi kwa uzito mpaka wewe mwenyewe ucheke na kufurahi, ya kupasa kuiongezea uzito kwa maombi, kufunga na kuomba maombi. Kwa hii nguvu hii iliyopo kwenye kinywa, ili iwe na nguvu, ili iwe na uwezo mkubwa, ya kufaa wewe kiongezea nguvu kwa maombi ya kufunga, kwa maombi mara kwa mara, mikesha na mifungo isiyokoma ya kudumu, ndio utaona amri hii na mamlaka hii jinsi inavyofanya kazi. Kila mmoja ana kitu ambacho Mungu ameweka ndani. Sasa ili hicho kiwe na uzito na kiwe na nguvu, ya kupasa wewe kukihuisha kwa kukiombea maombi, kuongezea uzito wa maombi. Hivi hivi haiwezekani. Hivi hivi inabaki matamko, unatamka lakini huoni matunda, huoni matokeo. Ila ukiongezea uzito wa haya maombi, ukitamka ndo unaona. Kwa mamlaka hii ipo katika kinywa chetu, ulimi wetu, moyoni mwetu inaishi. Jifungulie vifungo vyako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa kuna kuhitaji ukiri, ukiri wa mtu mwenyewe, ukiri wa mtu binafsi, ukiri wa mtu binafsi. Kwa anasema haviko mbali, hata vifuatie uende ukachukue. Havipo ng'ambo ya bahari, ng'ambo ya bahari, ng'ambo ya ziwa, uende ukachukue. Vipo karibu na wewe.
Maana vipo moyoni mwako, vipo rohoni mwako, vipo katika uwezo wa ulimi wako. Unatamkaje? Haya jamani, najuta kuzaliwa ukoo huu. Yaani ukoo huu. Hakuna kujuta ukoo bwana. Sisi ni ukoo wa kifalme, ukoo wa Kristo. Haleluya, haleluya. Uko katika mwili tu, umekuja katika mwili tu. Walitumika wazazi kukuleta katika mwili, katika huo ukoo. Lakini ulipomwamini Yesu Kristo ukawa katika ukoo mwingine wa Kikristo, wa kimbingu. Tumebadilishwa twafanana naye. Kama umefananishwa na Kristo, umefanana na Kristo, basi mamlaka ile ilikuwa inafanya kazi ndani ya Kristo itafanya na kazi na ndani mwako. Nimenyeshewa na mvua ya baraka, ameniambia mambo ya maisha yangu. Nimenyeshewa. Amesema Bwana mambo ya maisha yangu, ya kwamba uwezo upo katika ulimi wangu, katika kinywa changu, moyoni mwangu vipo, mamlaka ipo ndani yangu. Ameniambia mambo yanayopaswa kuyafanya, mambo yanayotakiwa kuyatenda yapo katika ulimi. Haleluya, haleluya. Hebu sema ninakataa kila roho zote, kila vifungo vyote vilivyofungwa na ukoo wangu, vya mizimu, vya miungu, ninavivunja katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Simama pale ulipo. Kila vifungo vya kila namna lazima vikimbie, lazima vikuachilie, lazima vikimbie mbio, vikuachilie katika maisha yako yote. Kila vifungo vya kila namna, iwe ni vifungo kwenye afya yako, lazima vipige kelele na kukimbia. Vifungo vyote lazima vikatike kwa mamlaka ya Yesu. Tupaze sauti zetu. Haleluya, haleluya. Hebu twende, sema kila vifungo, kila vifungo vikatike, vya mizimu vikatike, vya miungu vikatike, vya uchawi vikatike, vya magonjwa vikatike, vya magonjwa vikatike, vya magonjwa vikatike, vya magonjwa vikatike, vya miungu vikatike, vya mizimu vikatike, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninafungua, ninafungua hivyo vifungo, ninavifungua katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Vifungo vya kuumwa na vifungua katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Vifungo vya uchawi vipasuke, vipasuke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Vifungo vya kukata tamaa vikatike, vikatike, vikatike katika jina la Yesu. Vifungo vya ufukara, vya umasikini vikatike katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Paza sauti yako kukata hivyo vifungo vyote katika jina la Yesu. Ninakata hivyo vifungo vyote, nakata hivyo vifungo vyote, nakata hivyo vifungo vyote, vifungo vya uchawi, vifungo vya ushirikina vilivyofunga uzazi, vilivyofunga maisha yetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninavikata, ninavikata vifungo vya kukatika hamu, vya kukata hamu, hamu ya ibada, hamu ya ibada, vinakatika, vikatike katika jina la Yesu, vikatike katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila vifungo vyote, vifungo vyote vya miungu na mizimu, vya miungu na mizimu vikatike katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto.